Kinyama sana.
Kwa ambao hawajaona kidogo.
Ambao hajaona yani da hatari, umependeza sana.
Yes. Hatari hatari.
Sasa kila hapo hiyo robe hapo mtu sasa akitokea sasa
Shukrani sana.
Ando.
hapo hiyo robe, kwa sababu najua huko ndani sidhani kama kuna kitu hapo. Sasa da sasa nafikiria hapo.
Kuna kitu.
Okay, basi hapo mtu aweze akakufanyia tukio.
Kuna kitu. Nimejaribu kuvaa kidogo vazi ambalo linaweza kubalance kwa sababu niko katika mfungo pia. Niko na swaumu hapa, so nadhani ni vazi ambayo katika situation zote linajimudu pia na hali ya hewa ukizingatia, unajua.
Kweli.
Yeah.
Na Angel amevaa gauni.
Amvaa baibu baibu.
Sasa hapa
Wewe mnakuwa tumezoea suti.
kwenye kitu najua ni mwezi mtukufu, lakini sasa ikitokea kama inahitajika ngumi, yuko fiti na gauni.
Yaani ni anapiga, yani ni Commando Suzi. Kwa ambao wanamjua Commando Suzi. Yani ni anapiga, yani bora upigwe na butwaa kuliko kupigwa na Angel.
Bora kupigwa na butwaa kuliko
Haki ya Mungu. Kuliko kuja na yeye. Kila unawaambia nini wanawake ambao wana uwezo wa kuwa mabodyguard lakini hawajiamini kwa namna moja ama nyingine, lakini na wewe tayari unaye bodyguard wa kike, unamwambia nini mwanamke huyu?
Wanapigana mitaani tu.
Chukulie mume wake uone balaa au bwana.
Ugomvi, ngumi mkononi ugomvi. Na kati wangeweza kufanya career out of it.
Mfano mzuri nadhani wanauona kwa Angel. Kwa hiyo nadhani ni wakati wao pia nao kusimama na kuonyesha ni jinsi gani wanaweza. Kwa sababu ni muda sasa. Muda wao pia kuwa mbele. So unajua washasema ladies first. Pia ni muda wao nao kuwa mbele na kuonyesha wanaweza. So wajitokeze kwa wingi sababu hii pia ni moja ya sehemu inaweza ikawa kazi. Kwa hiyo mimi natoa wito tu kibao.
Yes, mi kila tukitoka mapumziko nataka uniambie kuhusiana, kwa sababu wewe una fans wa kike wengi.
Yeah.
Sawa. Na fans wa kike huwaga tunakuwa put off kwa vitu fulani fulani hivi, kwa watu maarufu wa kiume, moja akioa, wanasemaga fan base ya wanawake inapungua, labda akipata mtoto, labda akifanya nini.
Inapungua.
Unajua fan base ya tukisikia ana girlfriend, yani kuna vitu fulani hivi fan base ya kike watu wenyewe wa entertainment wanasema inakuwa inapungua. Sasa nataka nijue fan base yako ya kike tukirudi kwenye mapumziko baada ya wewe kuwa na bodyguard wa kike imeongezeka au imepungua?
Basi tumerejea mtazamaji wa EATV, ni tunaendelea na mtukati sasa. Hapa tunaangalia, je, kuna ulazima wa wasanii kuwa na walinzi? Tuko na Young Killer, tunaendelea kwa naye hapa ndani ya Dadaaz ya EATV, na aliachiwa swali na Boki hapa kuhusiana na fan base ya wanawake. Pindi unapokuwa tayari una bodyguard wa kike hapo, fan base yako ikoje?
Vipi huko kwenye fan base yako ya kike imepungua au iko pale pale?
Kwangu mimi iko pale pale, na kwa namna moja au nyingine naona kama imeongezeka kwa sababu wanaona kabisa nimewapa kipaumbele na wameona kabisa na heshimu pia uwepo wao. Kwa hiyo nimepata pongezi nyingi sana za wanawake, kupendezwa kwanza na hiki ambacho kimefanyika. Lakini pia kuna ambao huwa ambao wamewaza negative, wale ndo ambao kidogo wengine wamechukia chukia na vitu kama hivyo, lakini asilimia kubwa wamependezwa. Kwa hiyo mimi binafsi naona kama wameongezeka, na kama sio kuongezeka basi wako pale pale.
Msodoki.
Lakini pia umepata feedback gani kutoka kwa wasanii wenzio kwa wewe kuwa na bodyguard wa kike?
Pongezi zimekuwa nyingi kwa sababu kwanza kabisa wengi nimewafumbua na nimeonyesha kabisa kumbe inawezekana kuwa na idea tofauti tofauti na kujipa nafasi ya mawazo ambayo unaweza ukafikiria, na wengi sana wameweza hadi wengine wakubwa kabisa wameweza kuniambia bwana, inawezekana bwana, mwambie bwana naye atutafutie watu wengine na vitu kama hivyo, lakini wame respect kiukweli kwa utofauti ambao nimeweza ku
Yeah, so
Swali la kizushi. Tuna ile kitu ambacho ukiwa mwanamke kuna stage itafikia utatakiwa kuolewa, unatakiwa kuzaa, na mwanamke akishaolewa tena anatakiwa awe na majukumu ya kumtekea mume wake na watoto wake. Wewe ulifikiria kuchukua bodyguard wa jinsia ya kike. Je, hivi vitu uliviconsider in the future?
yeah, Niliangalia hilo pia katika ukubwa na nikagundua sasa ukisema eti usiweze kufanya, hata ukisema uwe na bodyguard wa kiume, mwisho wa siku pia na yeye hata hayo majukumu pia na yeye ni lazima ayafanye. Sababu ni majukumu ambayo yanatakiwa yatimizwe na kila mtu ambaye yupo around. So nimeangalia na ikifika, unajua kila kitu kina wakati. Na sitegemei kama Angel eti kipindi naanza kufanya naye kazi kwamba nitafanya naye kazi milele. Kwa hilo pia nishawahi kulifikiria na najua tuko pamoja, na wakati ukizidi kutupa nafasi tutaendelea kufanya kazi. Na chochote kinatokea muda wote.
Yeah, kuna watu wanatuma comments zao nyingi kupitia Facebook, lakini kupitia Instagram. Laurent King anasema yeye haoni kama ina umuhimu, anasema kwamba wakienda anauliza hili swali kwa Young Killer, ukienda kwa wazazi unaenda pia na walinzi, unaenda na Angel ukienda nyumbani kuwasalimia wazazi?
Inategemea, lakini unajua nyumbani nyumbani bwana. Nyumbani hamna mtu wa kukuletea vurugu sababu ni watu ambao ni nyumbani.
Wamekuzoea.
Tofauti na sehemu ya kashikashi kama kwenye shows, kwenye nini hivyo.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba Chalito Tarimo anasema mimi naona kwa wasanii wakubwa ina umuhimu, lakini sasa kuna wasanii wengine wadogo ambao ni ulimbukeni. Yaani msanii wa kawaida tu utakuta na mibausa kama yote. Anasema huo ni ujuha. Lakini Maria Mwinga anasema ni lazima ukishajikuta umepata misukosuko ya hapa na pale, kama bado hujaipata sio lazima. Yaani anasema kwamba msanii ni vizuri kuwa na ulinzi kama umeshawahi kupata, lakini ni vizuri kujilinda pia kabla hujapata hiyo misukosuko. Hiyo ni baadhi ya maoni yenu ambayo mmetutumia kupitia
EATV.
TV.
facebook.com/eatv.tv.
TV.
Vitu vinakwama leo. Tunasema kuna umuhimu kwa wasanii au watu maarufu kuwa na walinzi, yani mabodyguard.
Mi Boke, niko na swali hapa la kiuzushi. Katika toka alipoanza kukusimamia katika swala zima la ulinzi, umeshawahi kushuhudia show moja matata kati ya mtuhumiwa na Sensia akifanya yake?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo umempa jina Cynthia. Ile zamani kwenye movie Cynthia Rothrock sijui ana mateke yule.
Unamkumbuka ule? Ushawahi kushuhudia movie au bado haijatokea?
Sincere. Nishashuhudia kwa sababu Chenda naye katika matukio kadhaa kwenye show show hizi mbili tatu, na sio actually ngumi kabisa, lakini ile kuweza kubalance, unajua zile kutuliza ghasia na vitu kama hivyo aishaweza kufanya. So na nikamwambia umeweza.
Ndio.
Umeweza.
Na sifa ya bodyguard huwa acheki hata kitu kinachekesha vipi acheki.
Sasa bahati nzuri pia Angel ni mtu ambaye huwa acheki na yuko serious hivyo, hata ukimpa hapo milioni 10 hata asante anaweza asiseme.
Hata
Yaani ni mtu ambaye
Kwa hiyo sio tu akiwa kazini, hata wewe mwenyewe.
Acheki.
Acheki, lakini sometimes anacheka. Unajua kwa sometimes unajua kuna furaha huwezi kuizuia, unajua zile, yeah.
Katika stori za kawaida nini
Lakini mimi ningepata hii kazi ingenishindwa jamani.
Ana
Kwa nini ingekushinda?
Mnanijua ugonjwa wangu.
kitu kidogo akichekesha umecheka.
Kuna yule kweli, lakini kuna yule bodyguard wa Beyonce anaitwa Julius yule. Sijawahi kumuona akicheka hata mara moja, hamna hata picha moja ambayo amewahi hata kismile hakuna. Yuko serious muda wote kazini. Kwa kweli ukiona nani body, kwanza ukiona bodyguard naye anapenda umaarufu ni tatizo. Ukiona bodyguard naye anaanza kucheka cheka, yani ni tatizo.
Cheka cheka. Hiyo ni changamoto.
Yani huyo sasa ameacha kazi, ameingia kwenye vitu vya kila tukupongeze kabisa vizuri. Najua umepata pongezi za watu wengi na umefanya mahojiano mengi, lakini pia tulikuwa tunataka kufahamu hilo ni umuhimu uko wapi kwa watu maarufu, na pia wewe kwa sababu umeenda the extra mile ukaamua kwamba sio sitaki tu bodyguard ambao tumewazoea, lakini nataka bodyguard wa kike, na kama anafanya kazi vizuri kwetu sisi hapa dadas kwetu, we are proud, we are
We are proud. Yeah,
Sana
very very
very proud.
sana sana sana.
very proud, kwa sababu anatuwakilisha. Ni kitu ambacho tunaongea kila siku kwenye kipindi.
So that
Kipindi hiki ni kina empower wakina dada na jamii kwa ujumla, so we're very happy na
In ujumla. Yes.
Shukrani sana, shukrani sana.
asante sana.
Hata na mimi nikawa siku bodyguard. Hata unichekeshe vipi sicheki.
Tapendeza mwili unao, wataogopa kweli.
Wewe utaanza kumchamba mtu ambaye wanaongoza ugomvi wale.
Basi tutoe shukrani kwa wote ambao mmetuangalia kupitia EastAfricaTV, lakini tulikuwa live kupitia facebook.com/eatv.tv. Tukutane wiki ijayo kila siku ya Ijumaa. Nikiondoka hapa nasema jamani, msinywe pombe na kuendesha magari. Mimi nataka tuonane Monday hapa kwenye Dadaz.
Kweli.
Again, do not drink and drive. Have a lovely weekend. Bye bye.
Bye bye.